Hizi ni salamu nawatumia wanaume ambao ni Wasenge. Hizi ni salamu nawatumia Wasenge katika wodi yangu ya Bamburi Ward na 001 at large. Nimepeleka wengi ndani, wengi wamefungwa Shimo la Tewa. Mumenitukana kila matusi, o wewe si Muislamu, o sijui nini, sijui nini, unafichulia watu siri zao, Waislamu ni kustiriana, sijui vituko gani nini. Sikizeni niwaeleze kitu kimoja. Mimi am very much invested to betterment of humanity hapa. Na I'm following the constitution of Kenya. Tumeelewana? I'm following the constitution and I understand no one is above the law. And as far as I'm concerned, Wasenge mpaka sasa na mashoga na ma lesbian sijui na upuzi gani huu ambao ni American mentality, Western mentality, inawaambia watu mumekuwa trapped in the wrong body, sijui you are not who you are, you are feeling another feeling because that body is not yours. I don't give a fuck about anything about that. Tumeelewa? Since you guys, you don't exist in our constitution, we are not going to give you space. Hatutawapea space. Muliambiwa mufanye lobby na Ruto amewakubalia mufanye lobby ndio mweko katika sheria. Lobby vile munataka, lakini hakuna siku Wakenya watakubali Wasenge na malesbian wakuwe katika katiba yetu ya Kenya. We are Africans and Africa is our business. Hakuna siku tutakuwa Western people. We are African and Africa is our business. Tumeelewana hapa? Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna watoto wanafungwa pale Shimo la Tewa, wanaenda wanafanya wanawake na wale watu ambao wamefungwa for life. Hiyo inaendelea kwa kila police station, kwa kila jail cell all over the world. Hiyo kitu inafanyika. Vijana wetu wanapelekwa pale Shimo la Tewa kwenda kufundishwa adabu, wakifika pale mabibi za watu. Na hii government hatutaangalia kama ni haki ama ni sheria nini. We remember Moody Awori na policies za prisons. Hizo policies hakuna because you know the current president does not give a shit what goes on and what goes where. He does not give a shit. All he cares is leading and looting. Period. Now, wewe kama ulienda pale ukafanywa mwanamke, una zaidi ya miaka 18, umetoka umekuja huku nje, tuelewane hapa. Tafuta 18 ambaye mumeelewana, mufanye nyote mapenzi, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Leave our kids alone. Let them grow until they are adult, miaka 18 hapo tunaweza ongea, lakini below hapo tutakosana. Kuna waume za watu, kuna watu huku ndani wanajifanya watu wa dini, priest and imams, na wako huku huku ndani, na mashehe pia wako huku huku ndani, walimu wa madrasa wako katika hii mitaa yetu. Munalala watoto wa kiume mchana na usiku, munajificha katika dini. Majirani zenu wanawaficha wakisema ni Uislamu, majirani zenu wanawaficha wakisema ni Ukristo. Sasa mimi nawaambia, zaidi ya wale wanne nimewapeleka Shimo la Tewa na wengine wako Kwale County. My friend, I'm telling you, I'm invested in my ward. I'm very much invested from a small mall to big malls. Siwadanganyi. Kwa sababu mimi niko na watoto na wanatembea katika hizo streets. Mimi sina pesa kama za matycoons za kupeleka watoto London, America, sijui wapi. Sina hizo pesa. Kenya has to be better for me, my kids, my neighbors and everyone else. And that is why I'm fighting for our streets to be better. I'm fighting for the impunity. I'm fighting to end things. I'm fighting to end wazee wa mtaa ambao wanapatia watoto wetu kazi kwa kuwalala. Wako katika mitaa yetu ya Bamburi Ward. Si wote, ni baadhi yao wameoza. Na ndio maana unaona I'm writing petitions every day. Wazee wa mtaa ambao wanakaa katika mitaa, hatutaki waishi hapo zaidi ya miaka 5. Nyinyi pia nendeni nyumbani. Wewe kwani ni nani ufie kwenye kiti? Kuna wazee wa mtaa huku, wengine wamewekwa katika maofisi za MP, wamepatiwa vyeo tofauti. Hawa wasichana wetu wakienda kutafuta kazi, mzee wa mtaa analala na wao, anawafanyia nini, anapitisha watoto wetu sehemu mbaya sana. Alafu akipelekwa kotini, anaenda analeta doctor's report, anasema mimi niko na diabetics, there is a time when I'm functioning and there is a time when I'm not functioning. The time when you are not functioning, we don't care. That is your wife will tell us. By the time you are functioning, you are spending it on our girls. Now I'm watching you guys. Now I'm closing on you. Now you need to remember, the politician at the seat anamaliza miaka 5 ataenda zake, hata kuprotect forever.
Tabia ni ugonjwa, tabia uko nayo, na kama umezeeka na hiyo tabia mpaka umefikisha miaka 62, niko na wewe, my friend. Hamutatuharibia. Mtoto akija hapa akikwambia niangalilie basari ofisini, ushamuitisha. Mama akija akikwambia nataka kuandikwa mzee wa mtaa, ushamuitisha. Mnaonekana kila mahali, ukilala uko Kiembeni vichochoroni usiku saa 4 umesimama na watoto wadogo. Hamutatuharibia watoto tukiwa tunaona. Hamutatuharibia watoto ati kwa sababu mko na watu katika system. Hamutatufanyia hivyo. Hamutatufanyia hivyo kwa sababu unajulikana wewe ni coordinator, ama wewe unajulikana kuwa wewe ni mzee wa mtaa, unajulikana umewekwa kwa wanasiasa. Hiyo kitu itaisha.